Naangalia watu, naambia watu, especially nyinyi wababa unanisikiliza, do not trouble the trouble because the trouble will trouble you. Usitibue matatizo, matatizo yatakutibua. Kwa mfano wamama wengi wameumbiwa soft heart, moyo ule moyo mzuri, wamama wengi asilimia kubwa. Lakini sasa wamama ni kama inakuwa ni software, yani ni software ambayo haina nani chochote, yani iko safi, yani haijawekwa chochote. Sasa wewe unaweza kuinstall. Sasa inategemeana una install nini kwenye hiyo kompyuta, kwa sababu ukiweka upendo, mama anauchukua ule upendo, anaudabu, anakupa upendo mara mbili. Kwa hiyo wababa wengi wanapoanza wanakuwa ni vidume. Yaani ni baba vidume wanaweza, lakini sasa mke wako taratibu anachukua yale mabaya yako. Sasa kwa hiyo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu mnaweza mkaenda tu. Sasa ngoja aanze kufanyia ya kwake. Mimi nakwambia wakati mwingine shetani anakaa chini na daftari anaandika yale ambayo mwanamke anaweza akayafanya kwa mwanaume. Anaandika sema, hii hapa sijai kuona, hii ni mpya, hii hapa sijai kuona, hii ni mpya, hii sijai. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa hiyo kuchagua vita ambayo unaopigana, kwa sababu kama akianza, ndio maana mwanamke akiwa mbaya anakuwa mbaya kweli kweli. Yuko baba mmoja alimsumbua sana mke wake na nini. Sasa mke wake akaamua kumfanyia kituko cha mwaka. Unajua alifanya nini? Yaani mke wake akaenda akatafuta majambazi. Jamani. Alafu wale majambazi na yeye akawa ni mmoja wapo wa majambazi. Yaani wakaenda kumjambazia mume wake. Yaani kwamba kumkomesha tu. Yaani uone jinsi ambavyo wanawake wanaweza wakafanya. Lakini hiyo ni kwa sababu wewe uliwekeza hivyo vitu. Lakini kwa tuchague vita vizuri vyenye tija, ili kwamba na huwezi kumbadilisha mtu, huwezi kumbadilisha mtu ambaye alikaa na wazazi wake kwa muda mrefu, alafu unataka kumbadilisha leo. Lecture haitasaidia, ni wewe kubadilika. Kwa hiyo wewe unapobadilika na mwenzako anabadilika. Sasa wewe unachagua nini leo? Na hii sio kwenye ndoa, hii na kila sehemu, kwenye biashara, kwenye viongozi, kwenye nini. Ya, hii inasaidia. Namuona mke wangu yuko hapo. Sasa hapo umecheka unalia.